Horizontv, the beacon for the nation.
Bismillahi Rahmani Rahim. Ukatili wa ukeketaji wa jinsia ya kike unaambatanishwa na Uislamu, ambapo ni kinyume na hayo, kwani haya ni masala ya mila na tamaduni yanayofanyika ndani ya jamii katika ulimwengu kila pembe. Lakini je, kwa nini mtoto wa kike adhulumiwe kiasi hiki hali ya kwamba anabadilika kimaumbile na anajiona tofauti na wenzake? Mtazamaji, tunalichanganua swala zima la ukeketaji. Na je, kwa nini lifanyike ambapo imelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenye kubadilisha maumbile kwa njia ya kutafuta pambo? Ungana nami Rahma Swaleh ndani ya kipindi hiki Chungu cha Stara tuweze kulichanganua hili. Lakini kabla sijaungana na wageni wangu ndani ya studio kuweza kuliweka bayana swala hili, tutapata baadhi ya maoni alafu tutarudi. Usiende mbali.
Wanawake hawapaswi kufosiwa to go through FGM sababu si healthy, inaleta complications nyingi kwa maisha.
Msichana kama akitahiriwa akuange na ladha ya hata akuange na tamaa ya kuwa na mwanaume.
Karibu tena mtazamaji, ni baadhi tu ya maoni ulioweza kuyapata kutokana na kazi kuhusiana na swala zima la ukeketaji. Ni mada iliyonyeti sana na nitahitaji wakati wako katika kulichanganua swala hili, tayari nikiwa na wageni wangu ndani ya studio, ambapo ni Sheikh Ibrahim Lithome ambaye ni mwanaharakati na vile vile mwanasheria, pamoja na Mama Muna ambaye yeye ni mwathiriwa wa swala hili tunaloliangazia siku ya leo, ukatili huu katika swala zima la ukeketaji. Karibuni sana ndani ya studio zetu.
Asante.
Asante Rahma.
Labda kwa kuanza tu nikianza nawe Mama Muna, najua yaliyokufika ni makubwa, lakini ni lazima tulieleze hili janga lililoko ndani ya jamii zetu ambalo limebandikwa neno kwamba ni la kidini. Yapi yaliyokufika Mama Muna, na pengine katika umri gani kama utakumbuka?
Mimi nilikuwa mwaka 7 na nimefanywa vibaya sana, vibaya ile hata ungeweza kupenda. Mimi nimefanya nikiwa mwaka 7 na nimeshikwa na nguvu, na hata hiyo siku mwenyewe hakuna mtu ametueleza tunataka kufanya nini, kufanya tohara. Tumesemekana tu nyinyi hata kujeni leo kuna kitu mnapatiwa kizuri nini nini, tumedanganya danganya tu barmende nini biscuit tukakula, tukafikiria mambo yameisha. Baadaye nikastukia watu wanashikwa tu moja moja kama mbuzi. Mimi ndio nimeshikwa kwanza ya kwanza. Kushikwa kuna naona mwingine amenikalia hapa, naona mwingine yuko hapo kwa magoti, mwingine uko huko chini, mwingine ni macho, mwingine ni mdomo. Sasa ndio nikafanywa hiyo kisanga. Na nimesikia uchungu sana, uchungu zaidi. Na si kitu ati ni masaa 2 ama masaa 3. Uende ukatwe, uende ushonwe, sijui uende ufanywe nini, mambo yalikuwa ni mingi.
So ilikuwa ni jambo la baada hapa uenda hapa.
Mambo yalikuwa ni mbaya.
Na pengine kwa ufahamu wako uliweza kujua labda ulikosa fahamu na ilichukua muda gani? Ama ulikuwa katika hali kwamba wafahamu yanayoendelea kwako?
Mimi nimestukia tu vile nimeachiliwa, nikaona ni uchungu zaidi, kwa sababu hiyo wakati hawako wanatumia hata shindano ama nini. Ni hii wembe tu ya kuenda kununua kwa duka na kushikashikwa tu na nguvu. Kwa sababu nimesikia uchungu zaidi, mpaka hata nilikuwa hata sikuli. Nimesikia uchungu sana, uchungu, uchungu, uchungu mpaka saa hii si, yani nikisikia hiyo mambo mpaka nasikianga yani vibaya.
Na baada ya hapo kuna yoyote aliyekueleza kilichotokea ama pengine kukuambia kwa nini walikufanya hivyo?
Hao wamesema nyinyi si mlifika amri ya kutahirishwa, mnatahirishwa. Hiyo tu ndio ilikuwa swali ile tumeelezwa tu.
Hamkupewa sababu kwa nini?
Hakuna sababu tumepewa. Kwa sababu hakuna sababu ilikuwa hapo.
Hali ni kama hiyo, Sheikh Lithome.
Naam.
Waweza kusema nini? Mambo ambayo ushazoea kuyasikia?
Naam, Rahma, kama unavyojua, zaidi ya miaka 10 sasa nimejishughulisha na hili jambo, na sababu kubwa ya kujishughulisha na hili jambo kama msomi wa Kiislamu ni kuona kuwa kuna jamii nyingi tu ambazo utakuta karibu wote ni Waislamu na hili jambo wamelipigia debe sana. Na la kusikitisha ni kuwa Wanafanya ile aina kwanza ambao ni mbaya zaidi, na wao ndio Waislamu.
Mhm.
Nimejishughulisha nalo pia kwa sababu hili jambo huwezi kufunganisha na jamii moja peke yake, useme jamii ya Kiislamu.
Mhm. Mm.
Mimi jamii yangu ni ya Kimasai.
Mm.
Wamasai ni wachache sana ambao ni Waislamu, lakini asili yao hili jambo linafanywa.
Naam.
Makabila ya Kenya wanayofanya ni mengi sana, yale yasiyofanya ndio machache sana. Kwa hivyo mtu kulishikanisha na dini aseme watu hulifanya kwa dini, itakuwa hapa ni kulichukulia kwa wepesi sana na kwa juujuu sana. Linafanywa kwa sababu ya mila, kwa sababu sisi hata kabla hatujaingia katika Uislamu lilikuwa linafanyika kwa mila yetu, na hilo ambalo mama anaeleza halina uhusiano wowote na Uislamu kabisa, mtu kukatwa kisha kushonwa na nini.
Mm.
Lakini labda baadaye katika hiki kipindi tutaeleza ni aina gani ambayo inaleta matatizo sana.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa ufupi mimi ninasema hivi, mtu yeyote akijaribu kusema kuwa kitu fulani ama zoezi fulani ama tambiko fulani linahusiana na dini, swali la kwanza utamuuliza kwa dalili gani?
Mm.
Kwa sababu tunajua jambo haliwi ni la Kiislamu mpaka liwe na ushahidi.
Mhm. Kabisa.
Ushahidi tunatoa wapi? Kutoka katika sunna, katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio ametuumba, akaumba na huu mwili wetu na akatuamrisha la kufaa na lisilofaa tulifuate.
Naam. Mhm. Mhm.
Kisha tuangalie yule aliyetumwa kuwa kielelezo chema kwetu sisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tuangalie, je, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno aliyoyasema, vitendo alivyovifanya, mambo yaliyofanyika mbele yake akayaunga mkono ama akasema la kusema, tutapata ama hakuna.
Mhm. Mhm.
Kisha tuangalie pia na kauli za ulama tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa, wanasema nini na kwa nini hatujasikia hata siku yoyote kuwa kupashwa tohara kwa wanaume ni swala nyeti.
Mm.
Hakuna mtu.
Mm. Mm.
Ukijaribu kuleta kipindi kama hicho watu watakuona umekosa kazi ya kufanya, kwa sababu ni jambo limekubalika.
Kweli kweli, naam.
Lakini hili ni kwa sababu limekubalika na wale ambao wametoka katika mila zinazofanya hivi, na limekataliwa na wale ambao wametoka katika mila ambazo hazifanye hivi, na wakaja kuona kuwa halina uzito katika Uislamu, ndio wakalikataa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo uzito wake unatokana na ufahamu na mila za watu walikotoka.
Sasa na hao wenye kuliambatanisha na Uislamu ni kwamba wana ushahidi wa aya ama hadithi zozote ambazo wanasimama nazo ili kuweza kuwakosoa wale ambao wenye kuwapinga.
Naam. Ukiangalia katika vitabu vya dini, wale wenye kupinga wana dalili zao na wale wenye kuunga mkono pia wana dalili zao, na wamefasiri wanavyofasiri.
Mhm.
Kwanza kabisa katika Qur'ani wameliambatanisha na mila ya Ibrahim alayhi salam. Na ni kweli katika Qur'ani, katika suratu Nahl, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa afuate mila ya Ibrahim alayhi salam.
Mhm. Mhm.
Sasa wanasema katika mila ya Ibrahim alayhi salam ni kupashwa tahara, lakini lililothubutu bila shaka ni kuwa kupashwa tahara kwa wanaume limothubutu kwa Ibrahim alayhi salam yeye mwenyewe.
Mhm.
Katika hadithi iliyoko katika Bukhari, alifanyiwa tahara akiwa na miaka 80. Kwa hivyo la wanaume halina shaka yoyote.
Mhm. Mhm.
Hili la wanawake kwa Ibrahim, na alikuwa na wake wawili, at least tunajua wanawake wawili katika nyumba yake, Hagar na Sara, halikuthubutu kwa walifanyiwa hili.
Mm. Na Sara, naam.
Kwa hivyo Qur'ani, wanaotegemea Qur'ani wanatumia hiyo tu mila ya Ibrahim.
Mm. Mhm.
Tukija sasa katika sunna, na labda tukipata nafasi baadaye ya kuchambua, kuna baadhi ya hadithi ambazo zimetumika na wale wanaunga mkono, lakini pia zimekosolewa na wale ambao hawaungi mkono.
Mhm.
Na mimi kama Ibrahimu, msomi wa Kiislamu ambaye bado naendelea kusoma, swali ambalo napenda kuuliza ni hili: imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika nyumba yake lilifanyika hili? Imethubutu kwa wanaume wajukuu zake wawili Al-Hasan na Hussein, imethubutu walifanyiwa wakiwa na umri wa siku 7.
Na Hussein. Mhm.
Na ngoja nionyeshwe ilifanyika kwa mwanamke yote katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba pia kama lilifanyika, na karni zile alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio karni bora walioishi na yeye na waliomfuata, kama limethubutu.
Mm. Mhm.
Na pia nataka nijibiwe hukumu ya Muislamu asiyelifanya hili. Sasa kuna hii aina ambayo inaitwa aina ya tatu, Waislamu wote wamekubaliana, hata wanazuoni, hata wale wenye kufanya mbele za watu watakwambia hii tunapinga.
Mhm.
Tatizo liko katika hii ambayo inaitwa sunna. Na watakuanzia kwa hadithi ya mama mmoja akiitwa Ummu Atiya.
Mm. Mhm.
Nasema Ummu Atiya alielekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kama utakata kata kidogo, lakini neno lililotumika ni ashimi.
Sallallahu alaihi wasallam alayhi. Mhm.
Ukiangalia wenye kuunga mkono watasema ashimi ni kukata kidogo.
Mhm.
Wanaopinga watakwambia ashimi ni kukanda, kufanyia masaji.
Mhm.
Sasa unashindwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia mwanamke akamfanyie masaji mwanamke mwenzake katika sehemu hizo, lakini hadithi yenyewe imethubutu hata kwa wale wenye kuunga mkono ni dhaifu.
Eneo hilo. Mhm.
Ya pili nasema ni heshima kwa mwanamke. Haikuambiwa ina hukumu fulani, ikaja hukumu ambayo inaitwa makruma, hadhi kwa mwanamke.
Mm. Mhm.
Sema kutahiriwa ni sunna kwa mwanamume na hadhi kwa mwanamke. Japo baadaye imekuja kuthubutu kuwa kwa wale wachambuzi wa hadithi kuwa hii kuna mmoja katika wale wapokezi wa ile hadithi anaitwa Al-Hajaji ibn Arta.
Mhm.
Huyu hapo hadithi hazichukuliwi kutoka kwake kwa sababu imepatikana na ila. Kwa hivyo kwa ufupi, Rahma, ni kuwa jambo hili kuna wale wanaunga mkono, na ukiangalia ni watu wa kutoka jamii moja fulani,
Mhm. Mhm. Mhm.
mila yao inafanya hivyo na linapingwa na wengine kwa dalili.
Kabisa. Mhm.
Na tutaangalia Uislamu unasema nini kuhusu hili. Lile ambalo mimi ningependa kusema hapa ni hili: hakuna mahala popote Uislamu umetuambia tumkate mtu mahali kiungo chake cha mwili ili mtu huyo awe ni Muislamu mzuri zaidi.
Mhm.
Hakuna mahala popote tushaambiwa hilo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm. Tukiangalia hii swala la heshima ama hadhi, ina maana wasokeketwa hawana daraja katika jamii.
Basi ni wengi sana itakuwa hawana hadhi katika jamii, kwa sababu wengi wa Waislamu ni wale wasiofanya hili.
Mhm.
Turudi katika mafunzo ya dini yetu. Heshima na hadhi ya mwanamke au mwanamume inatokana na nini? Inatokana na tarbia, uchaji Mungu wake.
Mhm.
Wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku mtoto wa kike na wa kiume, ukitaka awe na hadhi na heshima katika jamii, hukuambiwa umkate mahala popote.
Mhm. Mhm.
Hata huyo mwanaume hukuambiwa kutahiriwa kwake ndio hadhi yake. Tarbia. Tusitorokeni jukumu la kumlea mtoto kwa kukimbilia kwa kumkata ndio tunampa hadhi.
Mm.
Hakuna mahala popote imethubutu kuwa hadhi ya mwanamke ni kwa kumkata, bali ni kumdunisha. Ni kuwa twasema huyu hana akili, kwa hivyo viungo fulani vikatwe ndio aweze kuongoka.
Mhm.
Asipokatwa viungo fulani haongoki huyu.
Mhm.
Makosa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayeruzukiwa watoto wa kike wawili ama zaidi awalee malezi mazuri, mimi na yeye peponi hivi.
Mhm. Allah. Mhm.
Malezi sio kukata.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo hadhi yako wewe na mwanamke yote wa Kiislamu ni katika malezi na uchaji Mungu wake, sio katika kukatwa.
Mhm. Mhm.
Naam.
Tukija kwako Mama Muna, pengine hili swala la kwamba umepitia haya ambapo umedhulumiwa kwa kiasi kikubwa, na nafahamu kwamba kuna madhara mengi ambayo yanatokana na ukeketaji kwa mtoto wa kike. Mojawapo ni swala la kupata hedhi, ada ya mwezi. Kuna na hili la kwamba kwenda haja ndogo nao ni shida kubwa. Je, waweza kutupa ufahamu wa wale waliopitia na kwamba ni kweli haya yapo hedhi, kwamba unapata shida, na vile vile swala la kwamba ukienda haja ndogo kukojoa?
Kabisa kabisa kabisa, ilikuwa na shida, ilikuwa na shida sana.
Naam. Na kulikuwa na usaidizi wowote uliweza kupata ama ukaweza kutoa sauti yako kueleza wale waliokufanyia hayo, ama yule mzazi wako kumwambia unapitia haya?
Wale walikufanya ni hiyo siku kazi yao wamemaliza, hakuna mtu angeweza kukusaidia.
Mhm.
Labda ueleze kama umeolewa, ueleze bwana wako ama ueleze wazazi yako ama ueleze kitu kama hiyo, lakini wale wamekufanya hivyo shamaliza kazi yao, wameenda zao.
Sasa na hata hawa unaowaeleza kuna usaidizi wowote ulipokea?
Nani?
Hawa unaowaeleza mfano ni bwanako, mamako, ukiwaambia kama hivyo ulisaidika?
Mimi nikieleza bwanangu walikuwa wamenipeleka hospitali.
Mhm.
Amenipeleka hospitali, nimepatiwa madawa ama nimeangaliwa ama nini, hiyo ndio ilikuwa usaidizi.
Na
Lakini sikusaidika vile.
wanapokuangalia madaktari, kuna jambo lolote wanalokuambia ama hawajashtuka vile ulivyo?
Madaktari kwa sababu hii kitu wameona na watu wengi sana, hiyo siku haikuwa, yani hakuna mtu amefuatilia sana hiyo siku, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeona, hata nikiwa hospitali nimeona mtoto mdogo mwaka 16 ameoleka, hata alikuwa na mimba na ameshindwa kuzaa, mpaka alikuwa anaenda na mgoti, ameshindwa, yani hiyo mtoto amekataa kutoka, mpaka madaktari wanasema wewe, hiyo alikuwa ni raha zako, tembea uende upande hiyo kitanda.
Mm. Mm.
Na mtu anaenda na mgoti analia, na mtoto atoki, na yeye bado yeye mwenyewe ni mtoto.
Subhanallah.
Kwa hivyo mimi ningesema kila kitu nimeandika Mwenyezi Mungu, lakini mimi kwa mfano, mimi kwa Mama Maimuna nimeona shida mingi na nimeona wenzangu pia, na hata usiku na mchana ukiangalia TV kuna mambo mengi yanatendeka. Mimi ni mtu napenda kuangalia taarifa sana sana, na napenda kuangalia taarifa sana kile naendelea hii dunia hii. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeona huko Masaini, nimeona hata chief mwenyewe mtoto wake amefanya hivyo na amekufa na ameshukwa. Huko Garissa kwetu, mimi nimezaliwa Garissa. Nimeona mtoto mwingine pia amekatwa hii figo, amekataa kufanya kazi, figo yote mbili ameisha. Kwa hivyo nimeona mambo mingi. Ningesema mimi mwenye ana watoto wa kike awache kudhulumu watoto, pia anataka haki yake. Yeah.
Shukran sana Mama Muna. Tuangalie hili swala kuhusiana na heshima na hadhi ya mwanamke, lakini kwanza mtazamaji, tutapata pumziko fupi, tutakaporudi tutalichanganua zaidi, usiende mbali.
Horizontv, the beacon for the nation.
Na mtazamaji, ni maelezo yanayoleta msisimko mwilini, lakini lazima tujue bayana, je, huku kukeketa ama huu ukeketaji unaingiana na dini ya Kiislamu? Nadhani kwa ufahamu wa Sheikh Lithome na vile alivyotueleza ni kwamba la, haufahamiki wala sio kuwa unaambatanishwa na Uislamu, bali ni masala ya mila na tamaduni. Karibu tena mtazamaji, tunaingia katika awamu yetu ya pili ikiwa mada ndiyo hiyo. Na kabla tuende kwenye pumziko, nikiwa katika studio na wageni wangu Mama Muna ambaye ni mwathiriwa wa tendo hili la ukeketaji, na vile vile anapiga upatu kwamba hatokubali sasa hivi mabinti aliyokuwa nao wapitie yale ya ukatili aliyoyapitia. Sheikh Lithome, nikirudi kwako katika swala zima la hadhi, ulipojaribu kueleza pale awali, umesema kwamba heshima ndiyo jambo lilotukuzwa sana iwapo binti atapitia zoezi kama hili.
Naam.
Lakini je, asiyekeketwa hana hadhi wala heshima katika jamii?
Sasa hilo ndilo swali ambalo inafaa tuliangalie kwa mtizamo wa Kiislamu. Kwanza hebu tuangalie mwanamke, je, wa Kiislamu hadhi yake hupatikana kwa yeye kuwa sehemu yake fulani imekatwa? Utaona jawabu ni kuwa sio sawa. Na je, ikiwa hadhi ya mwanamke ambalo hatukubaliani nalo kabisa inapatikana kwa yeye kukeketwa, wangapi katika jamii za Kiislamu ambao hawakeketi? Ina maana wanawake katika jamii hizo hawana hadhi kabisa. Kwa hivyo utaona ni jambo ambalo haliingii akilini. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhi ya mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo sana malezi mazuri, tarbia.
Naam.
Yule mtoto tumlee katika kumcha Mwenyezi Mungu, ndio heshima yake itapatikana pale, sio kwa kumkata baadhi ya viungo vyake. Heshima inapatikana kwa kumfundisha mtu dini, kumfundisha hili ni baya usilifanye, hili ni zuri lazima ulifanye. Mwanamke wa Kiislamu anafaa kukaa hivi, mwanamke wa Kiislamu anafaa kukaa hivi. Lakini ikiwa sisi tunategemea kwa kumkata ndio heshima yake, itakuwa tumekwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, na itakuwa basi tumewakata Waislamu wengi sana, tuseme hawana hadhi hawa, na sivyo kabisa ilivyo. Naam.
Naam, nikija kwako Mama Muna, kwanza pole kwa aliyokufika. Najua bado ni kumbukumbu unazo na utazidi kuwa nazo katika maisha utakaoishi. Tuangalie hili swala kwamba una mabinti na ulikataa, ulikanusha kabisa wapitie zoezi kama hilo. Je, jamii inakuchukulia vipi ikiwa hili ni jambo la mila na tamaduni ndani ya mahali ama sehemu unaotoka?
Hiyo ni hakuna mtu amenitenga na hakuna mtu nimemuuliza pia, kwa sababu hiyo ni boma yangu na mimi na watoto wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe najua ile shida nimepitia na sitarudisha tena kwa watoto. Kwa sababu mimi ni kitu mimi mwenyewe nimechukua action, yani nimechukua yani mimi mwenyewe sheria. Na hakuna mtu anaweza kunilazimisha. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia shida na sitaki watoto wangu tena wapitie hiyo shida. Isitoshe kitu mtu anakuambia ati hakuna heshima ama hakuna nini, hakuna kitu kama hiyo. Ni vile wewe mwenyewe unachukua. Na vile wewe mwenyewe unaishi na watoto wako. Na heshima, kama tunasema heshima, ni wangapi wamekatwa hawana heshima? Town na Nairobi ni wangapi wameona wanasurura? Mbona hao wamekatwa wanasurura?
Na amekeketwa kama ni heshima.
Mhm. Mhm.
Heshima ni mtu kuzaliwa kutoka kwa tumbo mama yake, na wewe mwenyewe vile utafundisha watoto wako. Hiyo ndio heshima.
Mhm. Mhm.
Kitu naitwa ati hawana heshima, hakuna kitu kama hiyo. Hawa ndio na heshima kwanza mzuri sana.
Mm.
Kwa hivyo hata wale wanatembea Nairobi hapa na wameharibika wote, wamekatwa. Na bwana wanafanya vitu zao, wengine wako kwa baa.
Mhm.
Na siwezi sema ni kabila zingine, ni sisi wenyewe. Mtoto unapata mtoto mwaka 15 iko kwa baa. Unapata mtoto mwaka 15 ameharibika. Hata ukienda hapo sehemu za Eastleigh ni wengi na ni wetu.
Mm.
Ni mtoto tu amebebwa miezi 9 na mama yake na wote amekatwa. Mbona wamefanya hivyo?
Mhm. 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 Sasa hilo swala Sheikh Lithome
Mbona hawana heshima?
Naam.
kuhusiana na kwamba sababu mojawapo kuu ya kwa nini ukeketaji unafanywa kwa mtoto wa kike ni kumpunguza makali ya ngono. Kuna ukweli katika hilo?
Sasa hilo nafikiri baadaye tukipata tabibu anaweza kutueleza kwa undani wa matibabu, lakini sisi kivyetu tunavyojua ni kuwa kwanza kila hisia katika mwili wa mwanadamu imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kabisa.
Ikiwa ni hisia ya chakula, ya kiu, hisia nyingine yoyote ile ya usingizi, hizo ni hisia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa na akatupa namna ya kuzikidhi ama kuzitimiza zile hisia kwa njia ya halali. Kwa hivyo tukisema kwa mfano, tukiwaunga mkono kwa mfano tu wale wanaosema tumpunguzie mwanamke hisia zake.
Mhm.
Tayib, kabla hajaolewa hizi hisia tunataka tuzipunguze. Akishaolewa tutarudisha vipi? Kwa sababu vitabu vyote vya dini vinasema hii ni starehe ya halali baina ya mke na mume, wote washiriki katika hili.
Ndo hapo sasa. Na mume. Naam. Mhm.
Kwa hivyo hakuna ukweli wote katika hilo. Halafu pia hii hisia mtoto amezaliwa nayo ni kama vile hisia ya chakula. Unamfundisha mtoto wako chakula hiki chafaa, hiki hakifai. Huwezi kusema nitamkata ulimi ndio asiwe na asitamani chakula fulani.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Utamwambia baba ama mama, hiki chakula si kizuri. Kwa hivyo utamwambia hii hisia ikifika wakati wake utajihisi kitu fulani, lakini subiri mpaka utakapoolewa, kwa sababu dini yetu inatuamrisha hisia hii hutumika katika ndoa peke yake, haitumiki nje ya ndoa.
Mm.
Na ndio utakuta hivi sasa kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya mambo haya.
Mhm.
Tumeingilia maumbile ya Mwenyezi Mungu, tumekosa kufata vile Mtume anavyotaka tuwalee watoto wetu, tuwape tarbia.
Mm.
Tumejitia kuwa huku ndio kuwazuia, inakuja kuleta athari katika ndoa.
Naam.
Kwa hivyo hilo haliko katika dini.
Mhm.
Hakuna mahali tumeambiwa katika dini ili mtoto wako asivuke mipaka, asifanye uchafu kama huo, akatwe.
Mm.
Je, akishaolewa utarejesha vipi hili?
Swali zuri sana. Tukija katika kutahiriwa, tunaona kwamba kwa mtoto wa kike ni kuhusiana na hayo makali kupunguzwa, na mtoto wa kiume naye ni kuwa anatahirika. Je, hapa tuangalie kwa nini ikawa mtoto wa kike yeye amelemewa sana katika kumkata makali, ambapo hii nukta haijakuwa kwa mtoto wa kiume anapopashwa tahara?
Kwanza ukiangalia Rahma, hili la kutahirishwa mtoto wa kiume ni swala ambalo limekubalika mpaka wale waliokuwa hawalifanyi sasa wameliunga mkono, kwa sababu faida zake zimejulikana za kisiha na pia katika uhusiano wa kijinsia katika ndoa limejulikana.
Mm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo upande wa mwanaume ni faida ziko zinajulikana, zimethubutu, lakini upande wa mwanamke ni hasara, kumepatikana ni hasara ndani yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Halafu pia mimi ninasema hivi, ni dhulma kwa mwanamke. Ni kama kuwa tunasema mtoto wa kike hatumii akili yake, anatumia mwili wake katika kuamua kufanya jambo, atumia mwili wake, na kwa vile hana akili huyu, tukate hiki kiungo kinachomuongoza, ambao ni kinyume kabisa na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mhm. Kabisa, kabisa.
Ana akili, tumpe malezi mazuri. Na ndio sababu mtaa huu wa Koinange Street wako watu waliotoka katika jamii hizo na wako huko, na kuna wengine ambao hawakutoka katika jamii hizo, hakukeketwa, pia wako huko. Ni nini ambacho kimewapeleka kule? Tabia mbaya.
Mm.
Huyu aliyekatwa na huyu ambaye hakukatwa wamepelekwa Koinange Street na tabia mbaya.
Mhm.
Halafu tuna wazuri hawakukatwa wazuri, na waliokatwa wazuri. Ni kipi kilichowapeleka katika uzuri? Tarbia na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hapa tulitilia mkazo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam, shukran. Tukirudi katika hili zoezi lenye uthakili, lenye uzito, Mama Muna, nimewahi kusoma katika baadhi ya majarida yanayoelezea kuhusiana na ukeketaji kwamba wengine baada ya kuwa washakatwa katika watoto walikuwa ni wenye kumiminiwa mchanga wa moto katika njia mojawapo ya kumtibu. Sijui dadangu, ulipitia swala kama hilo?
Na Sisi tunapitia hata kuna mayai inafunjwa unamwagiwa huko. Ndio hii mili hata hili ishikane. Mayai mbichi. Mimi sijaona mchanga lakini nimeona mayai mbichi, tulikuwa tunamwagiwa mayai mbichi ikiwa mbichi hivyo.
Hali kwamba kidonda bado kibichi. Alafu ndo ikasaidia, inafaa ikae hapo kwa muda gani?
Inakaa yani kila asubuhi mpaka upone unamwagiwa tu.
Subhanallah.
Na hiyo mili yako ishikane.
Sasa na huku kukata, Sheikh Lithome, na naarifiwa pia kwenye kukatwa kabisa, kuna wenye kukatwa kidogo, kuna wenye kushonwa. Tofauti iko wapi na pengine kwa nini kuwe na tofauti katika kukata huku?
Kwa sababu ni mila, na hiyo ndi dalili ya kuonyesha kuwa ni mila. Utakuta kila kabila lina namna yake ya kufanya. Na la kusikitisha Rahma, wale ambao ni Waislamu ndio wanaofanya ile mbaya zaidi. Halafu inaitwa jina ambalo halikubaliani na Uislamu kabisa, inaitwa ada ya Firauni.
Gani? Ada ya Firauni.
Ada ya Firauni. Nenda katika jamii ya ndugu zetu mkoa wa Kaskazini Mashariki, ukeketaji unaofanywa unaitwa aina ya tatu, aina mbaya zaidi, kwa sababu baada ya kuwa sehemu zake zimekatwa hushonwa.
Tena shonwa tena.
Hushonwa kwa kutumia nyuzi, labda singa zile za mkia wa ngamia, wa twiga, na pia hutumia miba. Kuna mti fulani unaitwa abak. Abak ni mti wenye miba mirefu, ile ndio inayotumiwa kushona pale.
Hiyo ndio ilikuwa shindano.
Alafu Rahma, si tunasema kuwa ni, wanasema ni tahara, inamzuia mwanamke kupata tahara, ni kinyume cha tahara. Hiyo ni aina ya kwanza inafanywa hivi.
Maradhi.
Haya, njoo katika makabila kama vile Wamasai wanafanya aina ya pili ambayo si mbaya kama ile inayofanywa na ndugu zetu Waislamu, ni chini yake kidogo, lakini pia wanakata bila kushona. Alafu wale wanaofanya kidogo kabisa ni watu kama vile Wakisii na kabila zingine. Kwa hivyo Rahma, jawabu tushalipata. Tofauti za aina ya ukeketaji inalingana na mila za watu. Kwa hivyo kila watu na mila yao.
Kila mtu ana mila yake.
Ukienda Sudani watakwambia wanafanya ile ya Kifirauni. Ukienda Misri watakwambia tunafanya ile ya Kisudani. Kwa hivyo ni aina mbalimbali zinazofanywa na kila jamii kulingana na mila zao.
Labda katika hali ya kwamba ulipokuwa mtoto hukufahamu, lakini kila unapokuwa Mama Muna uliweza kuelezwa pengine kwa nini ulipitia swala kama hilo na faida ulizoambiwa ni gani?
Mimi sijaelezwa chochote kwa sababu nimeona tu kila mtu anashikwa kama mbuzi, anapelekwa kwa mahali moja, kwa nyumba moja, sijui kama kuna jikoni. Hapo tu ndio mimi nimeona kila mtu anapelekwa tu huko, ni kama kichinjio. Kila mtu ni kama wanasherekea. Kwa sababu hiyo jirani anachukuliwa mtoto mmoja ama mbili. Hapa ni mimi, pale ni mwingine, huko ni mwingine, wote wanakutanishwa mahali moja. Wote wanafanya tu design moja wote. Wote unakaliwa tu. Unaona hiyo akimalizwa mwingine tena ndio hiyo amekaliwa kama mbuzi.
Na unaruhusiwa kulia ama kutoa sauti?
Sauti unatoa nini? Na hapa mwenyewe umeshikwa na huko umekaliwa na huko kuna mtu na huko hapo umefungiwa, sasa utaona nini?
Subhanallah.
Sauti utatoa wapi?
Ndio hali ilivyo.
Yeah.
Na tukiangalia pengine katika hizo faida wanazozitaja wao, mbali na kwamba tuzitoe ama tusitoe makosa, ni zipi Sheikh?
Sasa ukiwauliza katika utafiti ambao umetolewa, na ningetaka watazamaji wenyewe waamue hizi ni faida zinazotambulika Kiislamu ama hazitambuliki. Wengine watakwambia tunataka kurembesha kile kiungo.
Kurembesha.
Subhanallah, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kuumba, mwamkosoa katika kukirembesha hiki kiungo. Na maal asafu shadidi, la kusikitisha ni katika jamii za Waislamu ndio wanasema tunafanya hivi ili kukirembesha kile kiungo. Subhanallah. Pili wasema ili yule mtoto wa kike aweze kuolewa. Tatu wasema kumpunguzia hayo makali, mwanamke hafai kuwa na hisia kama hizo. Hizo ndizo faida za wale wenye kuunga mkono, lakini ukiangalia haina faida yoyote, bali ni hasara ambayo inapatikana katika jambo kama hili. Wajua Rahma, mtu ukiunga jambo fulani mkono, hata liwe ni baya, utajaribu kulitafutia faida ama uzuri wowote. Kwa hivyo ukiwahoji wale wanaunga mkono watakwambia kuna faida zinazopatikana, na ukiwahoji wale ambao wanapinga watakwambia hakuna, ni hasara. Katika jamii zetu za Kiislamu kuna ndoa kadhaa, faili tunazo sisi, zimevunjika. Tatizo ni uhusiano wa kinyumbani baina ya mke na mume, asili yake ni hiyo.
Sasa hii tatizo kama hili, ikiwa talaka ziko katika kiwango kikubwa, ni kwamba hawa wawili
Wale wa kutoka jamii moja.
Watu wa jamii moja ambazo zinafanya hivi, utakuta kunatokea, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, awe ni kutoka katika jamii gani ama nini, lakini mwanadamu na hisia na mwili wake ni mwili ni ule ule. Kwa hivyo utakuta hata wengine ni kutoka katika jamii hiyo hiyo moja, wote wawili wanaunga hilo jambo mkono, lakini wakija kufika katika maisha ya unyumba linakuja kuleta matatizo.
Ndio nikataka kujua, maanake kama ni mtu wa kando tutamwelewa, hajaonapo na amekwenda kujishtukia kwamba amepata mke hali hiyo. Lakini ikiwa ni mtu ambaye tumetokana pamoja, tunajua zoezi hili lipo na tumelibandika Uislamu juu yake, kwa nini kuwe na talaka?
Wanajua. Sasa ndio hivyo, kwa sababu maisha yanakuwa hayawezi kustahamilika pale nyumbani, na hasa kwa yule mwanamke inakuwa ni matatizo makubwa sana. Kwa hivyo, na hasa hapa tunazungumzia ile ambayo inaitwa type 3, ambayo ni hiyo wanashonwa na wanabadilishwa sehemu zao vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimesababisha matatizo sana. Hata wale ambao wamevumilia kukaa pamoja ni kuvumiliana, wanavumiliana na kule kustiriana, unaona. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa inamdhuru yule mwanamume, inamdhuru na yule mwanamke. Dalili, tumewahoji baadhi ya waume kutoka sehemu hizo ambako kunafanywa ile aina mbaya kabisa, na wengine ni wasomi wa kidini. Anakwambia ilimchukua muda wa miezi 2 kuweza kuingiliana na mke wake. Kwa sababu ya nini? Alikuta ana kovu, kovu lenyewe linaleta matatizo, yeye mwenyewe ameumia, mke ameumia. Mwisho wengine hupelekana hospitalini ili ule uhusiano uweze kurahisishwa.
Asante sana Sheikh, ni mambo ya kutamausha mtazamaji, lakini tutakaporudi tutaweza kujadili katiba na sheria ya Kenya inasema nini, na pengine hukumu kwa wale wenye kupatikana kuliendeleza zoezi hili chini kwa chini, manake naamini wanalifanya kwa siri, ni yapi? Mtazamaji usiende mbali, kipindi ni Chungu cha Stara, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Horizontv, the beacon for the nation.
Karibu tena mtazamaji, tungali ndani ya kipindi Chungu cha Stara, mada ikiwa ukeketaji, na tunaangazia hili swala la hukumu ama sheria kama zinavyofahamika. Tukiangalia kwanza, wengi wao wanalilia ni sunna, ni sunna. Sunna hii tuielewe vipi Sheikh?
Kwanza kabisa, ili tuweze kujibu hilo swali lifahamike, kwanza si Waislamu wote wanaofanya jambo hili. Kuna Waislamu kabisa hawalifanyi hili. Hukumu yao ni nini? Je, washatoka katika dini au kuna jambo muhimu katika dini ambalo wameliacha? Hata wale sitojibu mimi, nachukua jawabu la wale wenye kuunga mkono. Ukiwauliza hukumu, na nishawauliza mara nyingi na nitaendelea kuwauliza, hukumu ya Muislamu asiyekeketa watoto wake wa kike na asiyeunga mkono jambo hili, hukumu yake ni nini?
Naam.
Watakujibu kwa Kiarabu, la baas alaihi, hana neno. Kwa sababu ya nini? Wanasema kwa umbali sana ama kwa uzito zaidi, tukilipa uzito zaidi ni mubaha. Mubaha, kadri ninavyoelewa mimi sheria ya Kiislamu, ni jambo ambalo ukilifanya halina thawabu, ukiliacha halina dhambi, lakini ikiwa lina madhara haliwezi kuwa ni mubaha tena, linakuwa sasa limetoka kwenye mubaha, limezuilika. Swali ni hili, hili jambo lina madhara ama halina madhara? Ikiwa litapatikana lina madhara, na ndio sababu nahimiza umlete na tabibu hapa atuambie, ikiwa lina madhara, basi mimi kwa mujibu wa sheria nitasema limetoka katika kumubaha, haliwezi kuwa ni mubaha. Kwa hivyo haiathiri Uislamu wako kuzidisha kwa kulifanya au kupunguza kwa kutolifanya. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu, na ninazungumza hivyo baada ya kufanya utafiti na kusoma misimamo yote, hata ya wale wenye kuunga mkono. Watakwambia liko katika Uislamu lakini ni mubaha, lapendekezwa, mwenye kutaka alifanye, ambaye halitaki aliache.
Hapate dhambi.
Sasa hapo tunaingia kwenye madhara, tutasema kwa vile linadhuru liachwe.
Na kuhusiana na sheria ikiangaziwa katika katiba ya Kenya yasemaje?
Tuanze na katiba ya Kenya.
Naam.
Katiba ya Kenya kipengele cha 53 kinazungumzia juu ya haki za watoto. Mojawapo ya mambo ambayo yamepigwa marufuku na katiba ya Kenya ni kuwa kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na mila zenye madhara. Ikachukuliwa kuwa ukeketaji ni mojawapo ya mila zenye madhara. Tukitoka hapo tunaingia katika sheria ya watoto, Children's Act, iliyopasishwa mwaka 2001 na kuja kufanyiwa marekebisho baadaye. Inasema kuwa ni makosa kwa mtu yeyote kumpasha mtoto, na sitaki kutumia neno tahara, naona uzito mimi kutumia neno tahara tunapozungumzia juu ya mtoto wa kike.
Hakuna kutahirika.
Kumkeketa mtoto wa kike ni kinyume na sheria na atachukuliwa, kuna adhabu ndani yake, atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo sheria za nchi, ama kwa wasomi wa Kiislamu wasema tuziite kanuni, kanuni za nchi zimepiga marufuku jambo hili kwa sababu limeonekana lina madhara, imesema liachwe. Kwa hivyo katiba na sheria ya watoto ndio. Na nimekuambia kuna marekebisho yaliyoletwa kwa sababu mwanzo ilikuwa inasema mtoto ni miaka 18. Akipitisha miaka 18 sheria ilikuwa haimlindi. La ajabu la kusikitisha, sehemu za Kisii wanafanya. Sasa hii sheria ili kuiepuka wakasema hatutomfanyia akiwa mtoto mdogo, tutangoja akiwa mwanamke mzima, pale anapojifungua, pale kwenye maumivu ya kujifungua, hapo ndio anakeketwa. Na sheria imesema mtoto, huyu si mtoto. Ikarekebishwa sheria, sasa imesema any person.
Lakini wanachukua idhini yake yule mzazi wakati ule.
Hakuna idhini yake, hakuna idhini yote. Unaona?
Chaona sasa.
Kwa hivyo sheria ya nchi inasema hivyo.
Na pengine hatia atakayepatikana, najua haya mambo yanafanywa siri, wanafahamika kama Umu Nisa, Umu Lisan.
Naam. Na umulisan kwa lugha yao ya Kisomali, labda tueleze umulisan ni nani?
Wanafanya siri, wanakuwa wapi hawa?
Umulisane wale wanasalisha mama.
Kwa nini hawajulikani? Na pengine kwa nini sheria haijafikisha mkono wake kuwapa hukumu kuhusiana na haya wanaofanya?
Umulisa
Unajua Rahma, sheria mara nyingine inabaki ndani ya vitabu tu, isipotekelezwa inakuwa haina kazi yoyote, na ili itekelezwe lazima kuwe na mlalamishi. Hebu niambie, mtoto wa miaka 6 anakwenda kulalamika kwa nani?
Kwanza ni vitisho.
Na wale wazazi ambao wanafaa wao walalamike kwa niaba yake, wao ndio wanamshika mikono, ndio wanamkalia kifua.
wameshika na nguvu. Na nguvu.
Kwa hivyo unakuta hapa sheria haijafanya kazi kwa sababu yule mlalamishi ni mdogo sana, hawezi kwenda kulalamika wala hakutoa idhini yake. Maskini anadhulumiwa, hajui lile linalofanyika. Pili, hata wale ambao wanafaa watekeleze ile sheria, tuseme ni machifu. Baadhi ya machifu kwa sababu wanatoka katika makabila hayo hayo wana hiyo mila. Haya, polisi pia ndio wanafanya hivyo. Kuna baadhi ya polisi ambao wao pia wanatoka katika hayo makabila na wengine wanasema ni mambo yao ya dini tusiingilie. Kwa hivyo kuna umuhimu wa watu kuelimishwa kuwa kuna sheria, halafu hukumu ya hili jambo ni nini, ili sheria iweze kufanya kazi. Sheria bila ya watu kuelimishwa itakuwa ni wino kwenye makaratasi, haina kazi yoyote. Hapo ndipo tulipo.
So hapo tulipo, unaamini kwamba hatutopata nuru kwenye giza hili?
Mimi ninasema kama wanavyosema wengine, pana nuru gizani, ama kuna matumaini. Matumaini hayo Rahma yatapatikana kwa watu kuelimishwa. Nashukuru televisheni hii ya Horizon imeanza katika hiki kipindi kuweza kulishika jambo hili ambalo wengi hawapendi kulizungumzia. Watu waelimishwe, waweze kufunguliwa macho, wajue hili jambo hukumu yake ni nini, madhara yake ni nini, kisha wale ambao wanafaa kuchukua hatua na kuitekeleza ile sheria waweze kufanya kazi. Rahma, hata katika miji mikubwa, unajua katika makabila mengine kama kabila langu wa Masai hufanyika kwa sherehe na mbwembwe.
Naam. Kweli?
Kwa hivyo linajulikana kabla ya sheria kupasishwa. Sasa ndio limeenda chini.
Chini kwa chini.
Lakini maskini katika nyumba za Kiislamu si jambo la kusherehekewa, ni siri. Ikiwa una jirani yako na anatoka katika makabila yenye kufanya hivyo, Rahma, jua hapo katika dirisha lako, chini ya dirisha lako lafanyika usiku bila wewe kujua. Hufanyika kwa siri, na mwenye kufanyiwa ni mtoto mdogo, hawezi kusema. Unaona?
Subhanallah.
Kwa hivyo ndio tatizo lililoko. Kwa hivyo mimi mwangaza huu katika hili giza utapatikana kwa watu kuelimishwa. Naam.
Kuelimishwa. Nikija kwako, naam, Muna, tuangalie pia kama mwanamke umejitoka katika swala hili, unalipinga vikali ukijua kwamba sio sawa na sio Kiislamu. Unatumia njia gani katika kuhamasisha wamama ili na wao wakukubali kwamba sivyo inavyofaa kuwa, lazima tusimame kidete sisi tuweze kupigania haki za watoto wetu?
Mimi ningesema hivi kwa maoni yangu, Ningesema hivi, wale wako na masikio wasikie, na ningesema mwenye anafanya hivyo mtoto achukuliwe sheria. Kama tunaweza kuona huyo mtoto anafanya hivyo, ama kwa jirani nikisikia mtoto mwenye anapiga duru, lazima nitoke niangalie hii mtoto anafanyiwa nini. Kwa hivyo ingekuwa vizuri hata kwa sisi wenyewe kwa sheria pia, na hii station yenu pia watusaidie, na msikuwe na hapa, mkuwe hapa peke yake, pia mtembee kwa mashinani na muendelee kutembelea na tusaidiane.
Na pengine katika wanawake walioweza kuzungumza nao wamekusikiza ama wamekuachia mwenyewe unawaambia?
Kuna wale wamenisikia, kuna marafiki zangu wa mama kadha na kadha wamenisikia na wameona pia kuna shida, na mimi mwenyewe nimempigia story, ama hao wenyewe tumekaa chini, kila mtu mawazo yake ameongea hapo nini maoni yake, tukajua hii kitu hata haina maana, ni kuumiza mtoto na kunyima mtoto haki yake.
Katika hali ya kumalizia, Sheikh Lithome, iweje leo wanaume kwenye makabila wanaotekeleza zoezi kama hili hufika kuoa wanawake wasio makabila yao ambao hawakufanyiwa ukeketaji? Kwa nini wafanye hivyo?
Sasa kwanza ingekuwa ni vizuri tungewalika baadhi yao, lakini tumewajua tu wengi ambao ameoa, labda mke wa kwanza ameoa kutoka katika kabila hilo, mke wa pili kwa vile sheria inakubali anakwenda kuoa katika makabila ambayo hawafanyi hivyo. Kwanza dalili ya kuonyesha kuwa mwanamke kumbe ambaye hakufanyiwa hili anaoleka pia Kiislamu, kwa sababu hiyo ni dalili. Wameoa tu wengi, wameoa na labda wengine tutajaribu kuwashawishi waje hapa wazungumze na watuambie ni kwa nini walioa huko. Kwa hivyo ni kuwa yule mwanamke ambaye hakufanyiwa pia ni Muislamu. Kama labda kuna la kuvutia zaidi huko, wao watatuambia. Lakini wale wachache ambao tumewahi kuwahoji ni kwa sababu ameona kuwa hapa kuna matatizo fulani katika uhusiano wa kinyumba, na kule hilo tatizo naona halipo, ndio wengi wanalemea huko na kwenda huko. Kwa hivyo inafaa hapa wao pia waelimishe na waweze kufunguka, wajua tatizo lililoko ni nini. Kuna msukumo wa jamii. Mimi nikisimama nilitangaze hili jambo kuwa nalipinga, watu wa jamii yangu watasema nini? Na wacha nizungumze habari ya mashekhe wenzangu. Tushawahi kukaa vikaa na wao tunazungumzia. Wengine wanakubali kabisa kweli hili jambo lina madhara, tuachaneni nalo. Lakini mimi sitosimama mbele za watu nizungumze, lakini watoto wangu wako salama na waahidi hawatafanyiwa hili. Tatizo ni msukumo unaotoka katika jamii. Isitoshe wengine wanaogopa akizungumza hata kura atakosa, ama atakosa uungaji mkono katika masuala ya siasa.
Na ni mwaka wa kampeni huu.
Mwaka wa kampeni umelileta wakati mgumu huu.
Sasa kwa ufupi unavyonieleza Sheikh ni kwamba wanajua kuna athari katika zoezi hili, lakini mwanamume kama yule hawezi kuinuka akatoa kauli yake.
Na.
Sasa ni hilo shinikizo ama vile vile pia hajali?
Ni mchanganyiko wa hayo yote. Kwanza ni kama kila mtu nafsi nafsi, kwa sababu anasema mimi watoto wangu hawatakatwa, lakini nisimame nilipinge hadharani, anaona uzito. Ni wachache sana. Kuna mmoja Allah yarhamu, alikuwa anaitwa Sheikh Muawiya. Sheikh Muawiya alikuwa ni katika mashekh watajwa sana katika eneo la Garissa. Yeye alisimama hadharani akatangaza, na ni wachache sana mpaka sasa ambao wanaweza kusema hivyo. Lakini ukikaa naye kando atakwambia mimi nimeona hili jambo lina madhara, sitaki lifanywe. Na tatizo Rahma hapa, na nafikiri labda utapata nafasi nyingine, utakuta wengine wanakuambia tunakubaliana sote kwa kauli moja, ile aina ambayo inaitwa Firauni ya kifirauni tunaipinga vita, lakini kuna nyingine ndogo ambayo tunaona ni nzuri, hiyo ndio tunainga mkono.
Ambayo ni gani hiyo?
Sasa hapo wasema ni sunna, kuna moja ambayo ni ya sunna hiyo, na labda wakati mwingine tunaweza kueleza na tegemeo lao ni lini, lakini nataka kuambia hapa changamoto za kukabiliana na hili jambo, msukumo wa kijamii, watu kuogopana, na pia hata masala ya kisiasa.
Hiyo sunna.
Anaogopa nitakosa kura hapa, watu wataona mimi ninapinga mila zetu za majadi na majadi. Lakini mimi huambia hata wale waliokuwa wakiabudu masanamu walipokuwa wakiulizwa kwa nini mnaabudu, wakisema tulikuta mababu zetu wakifanya hivi na sisi tunafanya. Na huo si ndio Uislamu? Uislamu unasema ikiwa utawakuta jamii yako wanafanya jambo ambalo ni kinyume na sheria, upingane na wao, ulikatae. Naam.
Kama tunavyotoa mfano, taifa la Indonesia ni taifa lenye idadi kubwa ya Waislamu, lakini hili swala la ukeketaji niliweza kuona kanda ya video ikionyesha mtoto wa mwezi na mwaka na miezi 8 akikeketwa.
Naam.
Walipohojiwa baadhi ya wamama na mashangazi wakasema huyu lazima tumkekete ili awe Muislamu.
La haula wala quwwata illa billah.
Sasa angalia pingamizi linalokuja hapa ni kwamba hajakuwa Muislamu tangu azaliwe, bali apitie zoezi hili la ukatili. Mtoto analia mpaka anakauka machozi, na wala hakujakuwa na imani katika walomzunguka katika zoezi lile. Tuelewe vipi ikiwa hii ndo ama hili ndo taifa lenye kuongoza kwa idadi ya Waislamu? Tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele?
Sasa kusema kweli ni la kusikitisha sana kuwa watu wachukulie kuwa huku ndio kusilimishwa, mtu kukeketwa ndio kusilimishwa. Na hilo pia nimelisikia katika jamii wenzetu tu katika nchi hii ambao wanakwambia kabisa, mlete huyo binti yako tukusilimishie. La haula wala quwwata illa billah. Ina maana wake za masahaba ambao hawakupitia haya hawakuwa ni Waislamu. Na nasikitika kuwa hili limetokea katika taifa kama Indonesia, na nafikiri itakuwa ni watu wachache sana wenye kufanya hivyo, kwa sababu kwa ujumla hili jambo halijulikani kabisa huko, lakini baadhi ya makabila kwa sababu ya msukumo wa mila. Hebu tuchukulie kama kuwa ni shahawa, kumpunguzia shahawa. Kitoto cha miezi 19 kinajua mambo ya shahawa ni nini? Anajua nini? Ndio utaona uharibifu unaoletwa na jambo kama hili. Kisha anakuja anamwagiliwa mchanga. Huo mchanga umekwenda ukasafishwa kwanza usiwe na virusi ndani yake na kuwe na maradhi.
Wewe uliza kile kisu cha ngariba kinachotumiwa kufanya lile zoezi.
Naam, sasa ndio hivyo, ni madhara. Na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulku biaidikum ila tahluka, na wala msiwe ni wenye kujiingiza katika uangamivu kwa mikono yenu. Halafu damu ya mwanadamu ni haramu kumwagwa ila kwa sababu. Lazima tupate sababu, kama vile mwanamume inakatwa kwa sababu kuna ushahidi. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ni mfano, yeye mwenyewe na watoto wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Turudi nyuma katika mila ya Ibrahim alayhi salam, imethubutu ambalo limekubalika na dini zote kuwa Ibrahim akiwa na umri wa miaka 80 alitahiriwa. Ikathubutu kwa mwanamume, kwa mwanamke haijathubutu hilo la ambalo wanafanyiwa. Isitoshe vile wanavyofanyiwa unyama huo wa kuja kushonwa shonwa na kila kitu, haikuthubutu mahala popote. Ni mila.
Naam, naam.
Jamani, tukubalini kuwa kuna baadhi ya mila ambazo zinapingana na Uislamu, tuziache.
Naam.
Naam.
Shukran sana Sheikh Lithome, shukran sana Mama Muna. Hatuna budi kutamatisha mazungumzo, yamepamba moto, lakini ndo wakati haunasi tena. Mtazamaji, asante sana kwa wakati wako. Naitwa Rahma Swaleh. Kipindi kimekuwa Chungu cha Stara, na bila shaka sina la kuongeza, yote yamewekwa wazi siku kama ya leo. Hadi wakati mwingine, maasalam.
Horizontv, the beacon for the nation.